Naam, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Naomba tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu, na leo tunaendelea na kitabu cha Waamuzi. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana neema yako inatuunganisha na upendo wako kwa ajili ya kuendelea kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe na sisi, upate kutusimamia ili Bwana tuendelee kusoma neno lako na kulielewa katika sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba e Bwana hekima yako itusimamie, upendo wako pamoja na nguvu zako, ili kila mmoja e Bwana apate kujengwa na kuimarishwa katika neno lako hili la uzima. Tunaomba neema yako itusimamie ili Mungu tuendelee kutiwa nguvu na kutiwa amani na kuendelea kujengwa katika hekima na upako wako. E Bwana, achilia uponyaji, achilia uelewa, achilia neema za kipekee ili kila mmoja apate wokovu katika neno na apate kuimarishwa katika nguvu zako, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, ninaamini umeandaa Biblia yako karibu. Tunaendelea mbele na kitabu cha Waamuzi, ambapo siku ya leo tunaenda kusoma ile sura ya 11 na ile sura ya 12, ambapo katika sura ya 11 tutakuwa tuna mambo kadhaa ya kuyaangalia. Tutaangalia juu ya Yefta anatoa masharti, lakini pia tutaangalia juu ya mashauri ya Waamori. Tutaangalia juu ya nadhiri ya Yefta. Ni moja ya visa maarufu sana hivi. Ila katika ile sura ya 12 tutaangalia juu ya magomvi na Waefraimu. Magomvi na Waefraimu. Pia tutaendelea kuangalia juu ya habari nyingine za waamuzi wadogo. Tutaangalia juu ya Ibzani, tutaangalia juu ya Eloni, tutaangalia juu ya Abdoni, tutaangalia juu ya Samson. Huyu Samsoni huyu ni mmoja ya watu maarufu sana. Yeye tutamuanza hapo baadaye, lakini kwa leo tutaishia juu ya Abdoni. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni Waamuzi 11 na 12.
Mlango wa 11. Basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe umwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yeftha akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yeftha, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, Je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, kwamba mwanirejesha kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yeftha akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yeftha akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Basi Yeftha akatuma wajumbe waende kwa mfalme wa wana wa Amoni, akasema, Je, wewe una nini nami hata umenijilia kupigana juu ya nchi yangu? Mfalme wa wana wa Amoni akawajibu hao wajumbe wa Yeftha, kwa sababu Israeli waliitwaa nchi yangu hapo walipokwea kutoka katika nchi ya Misri, tokea Arnoni mpaka Yaboki na hata Yordani. Basi sasa rudisha hizo nchi tena, pasipo matata. Yeftha akatuma wajumbe mara ya pili waende kwa huyo mfalme wa wana wa Amoni. Akamwambia Yeftha akuambia hivi, Israeli haikutoa nchi ya Moabu wala nchi ya wana wa Amoni. Lakini hapo walipokwea kutoka Misri, na Israeli walienenda katika bara hata kufikilia bahari ya Shamu na kufikilia Kadeshi. Ndipo Israeli wakatuma wajumbe waende kwa mfalme wa Edomu wakisema, nakuomba sana unipe ruhusa nipite katika nchi yako. Lakini mfalme wa Edomu hakusikia. Ni vivyo wakampelekea wajumbe mfalme wa Moabu, wala yeye hakukubali. Basi Israeli wakakaa katika Kadeshi. Kisha akaenda nyikani na kuizunguka hiyo nchi ya Edomu na nchi ya Moabu, nao wakapita upande wa mashariki wa nchi ya Moabu, wakapanga marago upande wa pili wa Arnoni. Wala hawakuingia ndani ya mpaka wa Moabu, kwa maana Arnoni ilikuwa ni mpaka wa Moabu. Kisha Israeli wakatuma wajumbe waende kwa Sihoni mfalme wa Waamori, mfalme wa Heshboni. Israeli wakamwambia, twakuomba utupe ruhusa tupite katika nchi yako mpaka mahali pangu. Lakini huyo Sihoni hakuwaamini Israeli ili wapite ndani ya mpaka wake. Bali Sihoni akawakutanisha watu wake, nao wakapanga kambi katika Yahasa, wakapigana na Israeli. Bwana Mungu wa Israeli akamtia Sihoni na watu wake wote mikononi mwa Israeli, nao wakawapiga. Basi Israeli wakaimiliki hiyo nchi ya Waamori wenye kukaa nchi hiyo. Nao wakaimiliki mpaka wote wa Waamori tokea Arnoni hata Yaboki, tokea hiyo bara hata Yordani. Basi sasa yeye Bwana Mungu wa Israeli amewapokonya Waamori watoke mbele ya watu wake Israeli, na wewe wataka kuwatamalaki? Je, wewe hukitamalaki hicho ambacho huyo Kemoshi mungu wako akupa kukitamalaki? Kadhalika awe yeyote ambaye Bwana Mungu wetu amemfukuza atoke mbele yetu, hao ndio tutakao watamalaki. Na wewe sasa, je, umwema kuliko Balaki mwana wa Sipori, huyo mfalme wa Moabu, kwa lolote? Je, yeye alishindana na Israeli au kupigana nao? Wakati Israeli waliokuwa wakikaa Heshboni na miji yake, na katika Aroeri na miji yake, na katika miji hiyo yote iliyo huko kando ya Arnoni, muda wa miaka 3. Mbona ninyi hamkuipata tena katika majira hayo? Basi mimi sikukufanyia wewe dhambi, lakini wewe unanitenda uovu kwa kupigana nami. Yeye Bwana, yeye mwamuzi, na awe mwamuzi hivi leo kati ya wana wa Israeli na wana wa Amoni. Lakini mfalme wa wana wa Amoni hakuyasikiza hayo maneno ya Yeftha aliyompelekea. Ndipo Roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yeftha, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Naye Yeftha akamwekea Bwana nadhiri, akasema, kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika malango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yeftha akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake. Akawapiga kutoka Aroeri hata kufikilia Minithi, miji 20, na mpaka Abel Kiramimu, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Kisha Yeftha akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo. Naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe ummoja miongoni mwa hao wanisumbuao. Kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma. Binti yake akamwambia, baba yangu, wewe Umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako, kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako na hao wana wa Amoni. Kisha akamwambia baba yake, basi na nifanyiwe neno hili, niache peke yangu muda wa miezi 2, ili nipate kuenenda milimani na kuombolea uwanawali wangu, mimi na wenzangu. Akamwambia, haya, enda. Akampeleka mbali muda wa miezi 2, naye akaenda zake, yeye na wenziwe, akauombolea wanawali wake huko milimani. Basi ikawa mwisho wa hiyo miezi 2, akarudi kwa babaye aliyemtenda sawasawa na ile nadhiri yake aliyokuwa ameiweka, naye alikuwa hajamjua mtu mume. Kisha ikawa desturi katika Israeli kwamba binti za Israeli waende mwaka baada ya mwaka ili kumkumbuka huyo mwana wa Yeftha Mgileadi siku 4 katika mwaka. Mlango wa 12. Kisha watu wa Efraimu walikutana pamoja na kupita kwenda upande wa kaskazini. Wakamwambia Yeftha, kwa nini wewe kuvuka kwenda kupigana na wana wa Amoni, nawe hukutuita sisi kwenda pamoja nawe? Tutaipiga moto nyumba yako juu yako. Yeftha akawaambia, mimi na watu wangu tulikuwa na matata makubwa na wana wa Amoni, nami hapo nilipoita ninyi hamkuniokoa na mikono yao. Nami nilipoona ya kuwa ninyi hamniokoi, niliuhatarisha uhai wangu na kuvuka ili nipigane na wana wa Amoni. Bwana naye akawatia mkononi mwangu. Basi kwa nini ninyi kunijia hivi leo kutaka kupigana nami? Ndipo Yeftha akawakutanisha watu wote wa Gileadi na kupigana na Efraimu. Na hao watu wa Gileadi wakawapiga Efraimu, kwa sababu walisema, ninyi wa Gileadi ni watoro mliotoroka Efraimu, mnaokaa kati ya Efraimu na kati ya Manase. Nao wa Gileadi wakavishika vivuko vya Yordani kinyume cha hao wa Efraimu. Kisha ilikuwa hapo watoro waliotoroka Efraimu mmojawapo aliposema, niache nivuke, hao watu wa Gileadi wakamwambia, Je, wewe u Mwefraimu? Kwamba alisema la. Ndipo akamwambia, haya, tamka sasa neno hili, Shibolethi. Naye akasema Sibolethi, kwa maana hakuweza kufanya midomo yake kutamka neno hilo sawasawa. Ndipo akamshika na kumuua hapo penye vivuko vya Yordani. Basi wakaanguka wakati huo watu 42,000 wa Efraimu. Huyo Yeftha akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 6. Ndipo akafa Yeftha Mgileadi, akazikwa katika miji ya Gileadi mmojawapo. Baada yake huyo Ibzani wa Bethlehemu akawa mwamuzi wa Israeli. Alikuwa na wana 30 na binti 30, akawapeleka waende mahali pengine. Kisha akaleta wanawake 30 kutoka mahali pengine kwa ajili ya hao wanawe. Akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 7. Huyo Ibzani akafa, akazikwa huko Bethlehemu. Baada yake huyo Eloni Mzabuloni akawa mwamuzi wa Israeli, akawaamua Israeli muda wa miaka 10. Huyo Eloni Mzabuloni akafa, akazikwa katika Aiyaloni katika nchi ya Zabuloni. Baada yake huyo Abdoni mwana wa Hileli Mpirathoni akawa mwamuzi wa Israeli. Naye alikuwa na wana 40 na wajukuu 30 waliokuwa wakipanda wanapunda 70. Akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 8. Huyo Abdoni mwana wa Hileli Mpirathoni akafa, akazikwa huko Pirathoni katika nchi ya Efraimu, katika nchi ya vilima ya Waamaleki.